Tunapata kumalizia ibada ya siku ya leo. Haleluya. Kama vile nimesema ni ibada ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Alizaliwa miaka 2000 iliisha. Haleluya. Leo ni kuadhimisha tu, kukumbukwa tu na kufanya ule kushukuru na kumtukuza na kumuinua Bwana, manake ilishatendeka. Haleluya. Ambia mwenzako hakika Yesu alizaliwa.
Hakika Yesu alizaliwa.
Mwambie hakika Yesu alizaliwa.
Hakika Yesu alizaliwa.
Akanipa wokovu, akanipa amani, na akanipa baraka.
Akanipa wokovu, akanipa amani, Na akanipa baraka.
Baraka ya uzima wa milele.
Baraka ya uzima wa milele.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Kwa hivyo karibuni wote katika ibada ya siku ya leo. Bwana akapate kuwabariki na akaweze kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Nimetangulia katika ibada ya kwanza na kuwasema wakati Yesu alikuwa akizaliwa kule Bethlehem, katika nyumba za wageni hakukuwa na watu, hakukuwa na nafasi. Zile nyumba zote zilikuwa zimejaa watu. Haleluya.
Amen.
Na nikasema siku ya leo Yesu anahitaji akapate kuzaliwa katika rohoni mwako. Maana yake wakati ule alizaliwa katika hori ya ng'ombe ama katika zizi la ng'ombe, maana yake nyumba za wageni hazikupata nafasi mahali pale. Ulikuwa ni wakati wa kusajiliwa wale watu sawasawa na sheria ya mfalme vile alivyokuwa ameangiza watu wakapate kuhesabiwa. Kwa sababu sifa. Na kila mtu alikuwa ahesabiwa katika ile mkoa wake ama mahali alipokuwa amezaliwa. Kwa hiyo ikabidi manake Yusufu alikuwa wa ukoo wa Daudi ama katika nyumba la Daudi. Ilibidi mahali pale kutoka Galilaya kule Nazareti waende mpaka kule Yudea ambao ni katika Yerusalemu mahali Daudi alipokuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Wakapate kuhesabiwa mahali pale. Wakiwa pale wakati wa kujifungua kwa Maria ukafika. Kwa hivyo akawa na hali ya kutembea kila mahali akitafuta mahali anaweza kusaidika, lakini angeweza kupata nafasi, maanake ule mji ulikuwa umejaa watu. Ule mji mahali pale kulikuwa na watu wengi. Kwa sababu ya sifa. Kwa hiyo nafasi yake ikakosekana, akapata nafasi katika hori ya ng'ombe, na hapo ndipo alipojifungua mtoto Yesu ambaye ni mtoto wa kiume, ambaye ni mfalme wa falme, ambaye alizaliwa kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya kutuokoa na kutufungua katika uweza na mamlaka ya giza. Bwana apewe sifa. Na ndiposa mahali pale alipozaliwa tukaambiwa usiku ule wa manane kulikuwa na wale wachungaji kondeni, walikuwa wanachunga kondoo kule kondeni. Maandiko inasema malaika wa Bwana akawaletea habari njema, akawaambia Yesu Kristo amezaliwa kule Bethlehemu ya Yuda. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo akapata kwenda kumuona, akapata kumsujudu. Na nikatuambia walipokitazama wale malaika na kusikiza zile habari njema, wakaona yule malaika pamoja na jeshi liko la mbinguni, wakaunganika, wakaanza kumsifu na kumtukuza Bwana. Wote wakasemezana kwa pamoja akisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, ajaye katika jina la Bwana. Utukufu umejaa kule mbinguni ama matanda mbinguni, na hiyo amani ya Bwana imefunika duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Wale watu walikuwa wamewachagua, wale watu mahali pale walikuwa wanapendeza, wale watu walikuwa taifa teule, taifa takatifu lake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Amani yake Kristo mahali pale ilikuwa imeshatawala, ufalme wake na mamlaka yake na enzi yake ilikuwa mahali pale imeshatawala. Kwa hiyo kawa na amani katika dunia na katika wote wakawa katika ulimwengu, wakawa mahali pale wanamsifu. Maandiko yanasema wakaunganika wakaenda kule Bethlehemu na wakapata ni kwa hakika Yesu alikuwa amezaliwa. Wakapata Maria na Yusufu katika zizi la ng'ombe, naye mtoto Yesu amelazwa mahali pale, amefunikwa nguo za kitoto. Bwana apewe sifa. Waliomwona mahali pale, maandiko yanasema wakamwambia Maria habari zote walizoambiwa na malaika kule kondeni walipokuwa wakichunga kondoo. Leo nikasema upande wa mashariki kulikuwa na watu walikuwa ni wale mamajusi, wale watu walikuwa wanajua kusoma nyota, wakaona nyota ya Yesu Kristo inang'aa kule angani. Bwana apewe sifa. Walipoona nyota ya Yesu Kristo wakaona ile nyota si nyota ya kawaida, wakasemezana wataenda kufuata ile nyota, wakapata kujua mbali yake inasema namna gani. Neno la Bwana likasema wakaliangalia ile nyota, na ile nyota ikawaangazia na ikawaongoza na ikawamulikia. Waliofika mahali pale Yerusalemu katika ikulu ya mfalme, wakaingia pale, manake walidhani mfalme amezaliwa katika ikulu ya mfalme, lakini hakuwa ni mfalme wa dunia. Bwana apewe sifa. Hawakupata Yesu mahali pale, walipata Herode mahali pale, hata yeye hana habari yoyote, kana kwamba Yesu alikuwa amezaliwa. Maanake Yesu alikuja kwa ajili ya masikini, alikuja kwa ajili ya wale wagonjwa, wale watu wasiojiweza, wale watu walikuwa wamekataliwa, wale watu mahali pale hawakuwa na chochote. Bwana apewe sifa. Wale watu mahali pale hawakuwa na mtetezi. Yesu alizaliwa kwa ajili yao. Kwa hiyo alizaliwa mahali pale, angeweza kuwa ni ya kuaminika. Bwana apewe sifa. Katika hori ya ng'ombe na sio katika nyumba ya mfalme. Waliofika mahali Pale wakakosa zile habari za Yesu Kristo, wakauliza mfalme, naye akawaita watu wake, akaanza kuwaulizia wale watu wenye hekima. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakamwambia hakika amezaliwa Yesu Kristo, na ni wale ni wanganga walikuwa wanashuhudia. Wakaambia mfalme Herode, hakika ni kweli Yesu Kristo mfalme wa Yahudi amezaliwa kule Yerusalemu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mfalme aliposikia yale maneno, roho yake ikafadhaika, roho yake ikawa na huzuni, maanake ameambiwa kumeshazaliwa mwingine kuliko yeye ambaye ni mfalme, na ufalme wake hauna mwisho, ufalme wake hauna mipaka, ufalme wake mahali pale kuna uwezo, ufalme wake uko na mamlaka, ufalme wake mahali pale uko na nguvu, ufalme wake mahali pale unaleta amani, ufalme wake uko na uponyaji, ufalme wake uko na ukombozi. Maandiko yanasema yule mfalme roho yake ikafadhaika, akawa na huzuni mwingi rohoni mwake, maanake amepokea habari njema za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Akawaagiza wana wa majusi, akawaambia, enendeni mkapate kuangalia, mkapate kutafuta ni wapi aliyozaliwa, na mkisha kumuona mkapate kumletea habari njema, nami nikapate kwenda kumsujudu. Lakini moyoni mwake alikuwa na kinyongo, moyoni mwake alikuwa na wivu, moyoni mwake alikuwa na nia mbaya, alikuwa na nia ya kwenda kumuua Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko yanasema wakati wale mamajusi walipotoka nje, wakaona ile nyota iliyotokea upande wa mashariki imewaangazia tena na ikawapeleka mpaka mahali Yesu Kristo alikuwa amezaliwa. Walipoingia ile nyumba ya ng'ombe, wakaona Yesu amelazwa pale holini. Maandiko yanasema wakainama wakamsujudu na wakafungua hazina zao, wakampa dhahabu, tunu na manemane na ufumba. Haleluya!
Amen.
Maanake alikuwa ni mfalme, alikuwa ni kuhani na alikuwa ni mnabii. Wakambariki na baraka za kifalme, wakambariki na baraka za kinabii, wakambariki na baraka za kikuhani. Haleluya!
Amen.
Maanake alikuwa ni mfalme wa wafalme, alikuwa ni Mungu wa miungu, alikuwa ni Bwana wa mabwana, alikuwa ni mwokozi na ni mkombozi ambaye amezaliwa katika maishani mwetu. Na maanake malaika wa Bwana amekuja kumshuhudia ya kana kwamba ni kweli mahali pale amezaliwa, nasi tunastahili kusandiki mahali pale. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunapoadhimisha siku ya leo, akapate kupata nafasi mioyoni mwetu, wakati anaposuka asipate kana kwamba nyumba zetu mahali pale zimejaa, na nyumba zetu ni roho zetu, nyumba zetu ni mioyo yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukapate kutafutia Yesu nafasi katika mioyoni mwetu na katika familia zetu, katika watoto wetu, katika ndoa zetu, kwa zile kazi zetu, biashara zetu. Wacha Yesu akapate kupokea nafasi, akapate kuzaliwa. Na hakika kisa zaliwa mahali pale, maisha yako inaenda kubadilika, ile kazi inaenda kubadilika, ile nyumba inaenda kubadilika. Maanake Paulo aliwaambia Wakorintho kana kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na yale ya kale yameondoka na mapya inaenda kutiwa ndani yake. Wakati Yesu Kristo anapata nafasi moyoni mwako, anaenda kuweka mambo mapya ndani yako, anaenda kuweka mambo ya uzima, anaenda kuweka mambo iko na afya, mambo iko na kibali ndani yake, mambo iko na mamlaka na uwezo, anaenda kuweka ufalme wako ndani yake ili ukapate kutawala moja na wewe na ukapate kuwa zaidi ya mshindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Na ndiposa Yohana akasema ndani ya kitabu cha Revelation, niko mlangoni nabisha, na kama kuna mtu anasikia sauti yangu na akapata kufungua milango mahali pale, nitaingia ndani yake, nikae ndani yake, nitakaa pamoja na yeye, nitembea pamoja na yeye, nitakula pamoja na yeye, atakuwa ni mwanangu nami nitakuwa ni baba yake, nitakuwa ni Mungu wake na mwokozi wake.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na maisha ya yule mtu yataenda kubadilika na kuwa maisha ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hivyo kama vile wakati wa asubuhi tumefukuza wageni na tukafukuza dhambi yote na kila anga na kila ufalme na kila utawala, hivyo ulikuwa unatawala mahali pale, ungezuia Yesu azaliwe mioyoni mwetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa tukiendelea ibada ya siku ya leo, Yesu anaenda kupata nafasi akapate kutawala moyoni mwako, na wakati anapoenda kutawala, unaenda kusoma hii neno, maanake itaenda kuwa ni kumbukumbu katika maisha yako, itaenda kuwa ni kielelezo kwa ajili ya siku ya leo, ili ukapate kulielewa vizuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake watu wengi wanadhani kana kwamba siku ya leo mahali pale inamaanisha kupika chapati ama kukula pilau ama mchele ama kuvaa mavazi mazuri ama kutembelea wenzetu ama kwenda kujiona watu wengine kule nje, ama ni wakati wa kuoleka na kuoa, ama ni wakati wa kupata mimba, ama ni wakati wa kufanya anasa, ama ni wakati wa kulewa na kunywa, si wakati wa kufanya sira za kazi. Lakini siku ya leo mahali pale iko na umuhimu wake katika maisha ya Mkristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake ndiyo siku mahali pale tunaoitwa kwa jina lake alizaliwa, na kama sisi wanadamu tunajua kuheshimu zile siku zetu za kuzaliwa, tunawekea watoto wetu birthday mahali pale, tunakuwa na hali ya kuwafurahia na kuwasherekea na kuwanenea baraka na amani ya Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo inavyostahili kwa siku ya leo kwa wale watu wanamjua Yesu Kristo, wale watu mahali pale wameokoka, wale watu wameitwa katika hii jina. Nilikuambia siku ya Sunday ni jina iliyo na uwezo, ni jina iliyo na mamlaka na nguvu ndani yake. Bwana apewe sifa. Na wakati unapolitumia ile jina, Mambo inabadilika katika anga yako.
Amen.
Na ndiposa Isaya akasema katika Isaya kifungu cha 9, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Isaya alitabiri habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo kabla Yesu Kristo mahali pale akazaliwe. Maanake wale watu waliishi katika anga ya kuhangaika, katika anga ya kusumbuka na kusoroneka, katika anga ya mateso na kudhihakiwa na kuonewa. Waliishi mahali pale katika magonjwa, waliishi mahali pale katika mateka, waliishi mahali pale katika laana. Hawangefanya jambo lolote mahali pale kapate kufaulu. Walikaa katikati ya giza nene, walikuwa mahali pale hawaoni, walikuwa ni kana kwamba ni vipofu. Bwana apewe sifa. Na ndiposa Isaya akatumwa na unabii, akatumwa na habari njema ili akapate kutabiria watu wa Mungu, ili akapate kutabiria kanisa la Bwana, ili akapate kutabiria wateule wa Bwana, ili akapate kutabiria wachungaji, ili akapate kutabiria wachungaji.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akapate kuwapea habari njema ambazo malaika walipeana usiku wa manane, wakasema hakika amezaliwa. Maanake mbingu zimejaa utukufu wa Bwana, nayo duniani kumejaa amani, duniani kumejaa mwangaza wa Bwana, duniani mahali pale mwangaza umeangaza, nuru ya Bwana mahali pale imeangaza. Watu hawamo gizani tena, maanake wameona nuru wa Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wameona utukufu, wakaona wema, wakaona mamlaka na kibali. Ndiposa malaika akasema amani imetanda duniani kwa wale watu wa mapenzi mema, wale watu wameokolewa, wale watu mahali pale walichaguliwa, wale watu wanaomtafuta Bwana katika haki na kweli, ufalme wa Bwana umeshuka kwao. Isaya akasema mahali pale kati ya kifungu cha 9 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7, nasoma mstari 7 peke yake, na nikimalizia pale namaliza ibada, na Mungu atakuwa ameachilia anga jipya na mbingu jipya ambayo sio anga ya kawaida katika maisha mwako na katika nyumba yako. Your life will never be the same again. Ambia mwenzako maisha yako haitakuwa kwa vile tena, maisha yako itaanza kubadilika. Mwambie anga yako itabadilika, nyumba yako itaanza kubadilika, watoto wako wataanza kubadilika, wazazi wako watabadilika.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ile jambo si jambo la kawaida, ni jambo iko na mamlaka ndani yake, ni jambo iko na uwezo ndani yake, ni jambo inabeba ufalme ndani yake.
Ndio.
Bwana apewe sifa. Na ndio tulioletewa usiku wa manane ikaachiliwa ndani yetu, na yeyote mahali pale alipokea hiyo jambo, maisha yake ilibadilika.
Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa kuchangamka. Hapo awali aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho amefanya kuwa tukufu karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Ameliongoza taifa, amelizidisha furaha yao. Wanafurahia mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wanavyogawanya nyara. Kwa maana ameivunja nira na mizigo yake, na ngombo la bega lake na fimbo yake yenye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mashindano na mavazi yaliyovingilishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mamlaka na enzi ya utukufu yatatukuzwa daima, na kutakuwa na amani isiyo na mwisho katika kiti cha enzi ya Daudi, ufalme wake kuthibitishwa na kutengenezwa kwa hukumu na haki, kwa jina la Yesu Kristo. Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen.
Amen.
Isaya akasema wale watu waliokaa katika giza, waliokaa katika uvuli wa kifo na mauti, Bwana apewe sifa, wameona mwangaza wa Bwana na nuru ya Bwana, maanake amewashukia na amewaangazia.
Amen.
Akasema hawamo gizani tena, wala katika dhiki tena, ama kuhangaika tena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawatadharauliwa wala kudhulumiwa tena, maanake mwangaza wa Bwana umewaangazia, nuru ya Bwana mahali pale imewashukia, nuru ya Bwana mahali pale imewamulikia. Bwana apewe sifa. Na ndiposa usiku wa manane mahali pale wale mamajusi kule mashariki wakaona nyota ya Yesu Kristo ikaangaza mahali pale, na ile nyota ikawaangaza ikawaongoza, na ile nyota mahali pale ikawamulikia.
Amen.
Hawakuona giza bali waliona mwangaza. Bwana apewe sifa. Na ile nyota ikawapeleka mahali Yesu Kristo alikuwa amezaliwa.
Amen.
Na hivi akasema waliokuwa chini ya dhambi ama chini ya mauti, chini ya uvuli ya kuhangaika na kuteseka, wenye walikuwa wameandikiwa kifo na mauti, waliokuwa wameandikiwa magonjwa na laana na visirani, wenye walikuwa wameandikiwa masikini, wenye walikuwa wameandikiwa mahali Kudharauliwa. Neno la Bwana likasema wokovu umepatikana kwao, ukombozi umeshuka kwao, neema imekuja kuwashukia mahali pale, na zile vifungo mahali pale hazina uwezo, yale mamlaka mahali pale yamekuja kusambaratishwa, ambaye ni mamlaka ya Wamidiani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Peleka iende 30 minutes. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale waliokuwa wamefungwa wote katika vifungo za wachawi na wanganga, waliokuwa wamefungwa mahali pale kwa vifungo za ukoo, vifungo za sarakasi. Neno la Bwana likasema wakati nuru ya Bwana iliposhuka, zile vifungo mahali pale zilivunjika vunjika, zikakatika mahali pale, pamoja na wenye kuwafunga. Wale walikuwa Wamidiani mahali pale, walikuwa wamekamata watu wa Mungu, walikuwa wamewakamata mateka, walikuwa mahali pale wamewafunga. Kuna watu walikuwa wamefungwa na masikini, walikuwa wamefungwa na laana, wakafungwa na magonjwa, wakafungwa na visirani, wakafungwa na roho za kifo na mauti, wakafungwa na roho ya kuhangaika, kuteseka na kuhangaika. Na wengine mahali pale walikuwa ni mateka, wengine walikuwa ni tasa, wengine walikuwa na tauni, wengine mahali pale walikuwa na njia panda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati nuru ilipowashukia mahali pale, ile anga ikawa ya kubadilika, nuru ya Bwana ikawaangazia, wakaanza kutembea katika nuru ya Kristo, wakaanza kutembea katika mwangaza wa Kristo, na kukawa na furaha, kukawa na amani, na kukawa na utukufu, maana Kristo alikuwa amewashukia kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hapo chini ikasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na yule mtoto ni mtoto wa kiume, na yule mtoto angezaliwa mtoto wa kawaida, angezaliwa mtoto wa kiume wa kawaida, angezaliwa kijana wa kawaida. Maana Isaya akasema yule mtoto ako na uwezo na nguvu za Mungu ndani yake, yeye anabeba ufalme wa Mungu baba yake. Bwana apewe sifa. Na ule ufalme mahali pale hauna mipaka, ule ufalme mahali pale hauna mwisho, maanake mamlaka na nguvu ziko pamoja na yeye katika mbegani mwake. Haleluya. Na wakati aliposhuka mahali pale na ufalme, akavunja ile nira na akavunja mizigo katika mabega ya wateule wa Bwana, mizigo iliyokuwa na bebeza watumishi wa Bwana.
Amen.
Wakati Yesu Kristo alipozaliwa, akawa na hali ya kuondoa ile mizigo, ile mizigo mahali pale ikavunjika vunjika, na zile nira na zile vifungo akazivunja vunja, akaacha watu wa Mungu akiwa huru, wakapate kutangaza habari njema. Wakati malaika waliposhuka pale katika ile kondeni, Bwana apewe sifa, wakawapelekea wale wachungaji kondeni, wakawapelekea habari njema, habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Amen.
Mengi mahali pale walikuwa na habari za huzuni, walikuwa na habari za kilio, walikuwa na habari za magonjwa, walikuwa na habari za tauni, walikuwa na habari za kuhangaika na kuteseka na kusumbuka. Lakini wakati malaika alipokuja akawaletea habari njema. Unapoenda kutoka mahali hapa siku ya leo, unaenda kutoka na habari njema za kuzaliwa Yesu Kristo, unaenda kutoka na habari njema ziko na ushindi, unaenda kutoka na habari njema ziko na baraka, unaenda kutoka na habari njema ziko na afya, ziko na uzima ndani yake, ziko na kufaulu na kuendelea. Maanake ufalme na mamlaka na nguvu na enzi zi pamoja nasi siku ya leo. Na useme Bwana Yesu asikie na akatende.
Bwana Yesu asikie na akatende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Amesema ufalme uko mabegani mwake. Haleluya. Na yeye atakuwa ni mshauri wa ajabu.
Amen.
Haleluya. Na mashauri yake na ufalme wake hautakuwa na mwisho, hautakatika mahali pale.
Amen.
Hakuna mtu atakuwa na uwezo wa kumzuilia wakati anapoingia ndani yako siku ya leo. Hakuna chochote kitakuzuilia mahali pale, hakuna chochote kitakukomesha mahali pale, hakuna chochote kitafanya usiendelee. Ukitoka mahali hapa siku ya leo, utaenda kufenya na kufaulu. Na hata kama kuna wachawi walikuwa wameshikana mikono wakasema hutafaulu, nimetangaza ukitoka mahali hapa utaenda kufaulu. Maanake utakuwa na nguvu za Bwana, maanake utakuwa na uwezo wa Bwana, utakuwa na ufalme wa Jehova, utakuwa na mamlaka ya Bwana, yale mamlaka yaliyovunja mizimu, yaliyovunja makaburi. Bwana apewe sifa. Na miili ya watakatifu mahali pale ikafufuka.
Amen.
Yale mamlaka yalipasua bahari, yale mamlaka yalipasua milima, yale mamlaka yaliangusha Yeriko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukitoka mahali hapa utaenda kutoka na that power, na hakuna chochote kitakuzuilia, hakuna mlima utakuzuilia, hakuna anga mahali pale itakupinga, hakuna laana itakuzuia mahali pale. Haijalishi waliokulaani walikufa. Ukitoka mahali hapa unaenda kutoka na ushindi, na laana zao zitakuwa chini ya miguu yako. Utaenda kuitwa mbarikiwa, utaenda kuitwa mwenye heri, maanake unaenda kubeba ufalme wa Jehova, unabeba mamlaka ya Jehova, unabeba ushindi wa Bwana, unabeba utukufu wa Bwana. Maanake Isaya amesema kwetu sisi mfalme amezaliwa, mtoto wa kiume, mtoto wa kijana ambaye ako na ufalme mabegani mwake. Haleluya.
Amen.
Anasema kwetu sisi amezaliwa. Gusa mwenzako mwambie kwako amezaliwa.
Yes. Kwangu amezaliwa.
Mwambie mwenzako kwako amezaliwa.
Kwangu Mungu amezaliwa.
Kijana sio wa kawaida, mwanaume sio wa kawaida.
Yes. Ndio.
Mwambie amezaliwa jemedari jemedari, amezaliwa shujaa mashujaa, amezaliwa mfalme wa wafalme.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ufalme wa Mungu Baba yake pamoja na yeye anabeba mabegani mwake.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ataitwa mshauri wa ajabu, ataitwa mshauri wa ajabu.
Ndio.
Hakuna siku utatembea na habari njema. Oh my God, oh my Father, ninasema utachanganyikiwa tena, ninasema utafika mwisho tena, utaanza kuwa na kufaulu na kufanikiwa, maanake Jehova ameingia ndani yako na mambo yako inaenda kubadilika.
Ndio. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen, na useme amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen. Amen.
Leo nikasema ni Mungu mwenye nguvu na ni Baba wa milele na mfalme wa amani. Ambia mwenzako ni mfalme wa amani.
Ni mfalme wa amani.
Ambia mwenzako ni mfalme wa amani.
Ni mfalme wa amani.
Mwambie kuanzia siku ya leo pokea amani ya Bwana.
Kuanzia siku ya leo pokea amani ya Bwana.
Mwambie pokea amani ya Bwana.
Pokea amani ya Bwana.
Ambia mwenzako pokea amani ya Bwana.
Pokea amani ya Bwana.
Ambia mwenzako pokea amani ya Bwana.
Pokea amani ya Bwana.
Mwambie amani ya Bwana na iwe pamoja nawe, iwe pamoja na nyumba lako, pamoja na watoto wako, pamoja na mume wako, pamoja na mke wako, pamoja na ndugu zako, pamoja na wazazi wako, pamoja na mali zako, pamoja na utajiri wako, pamoja na fedha zako, pamoja na kazi yako, pamoja na biashara yako, pamoja na huduma yako, pamoja na kanisa la Bwana, na useme hey!
Amani ya Bwana iwe pamoja nawe, pamoja na nyumba lako, pamoja na watoto wako, pamoja na mume wako, pamoja na mke wako, pamoja na ndugu zako, pamoja na wazazi wako, pamoja na mali zako, pamoja na utajiri wako, pamoja na pesa zako, pamoja na kazi yako, pamoja na biashara yako, pamoja na huduma yako, pamoja na kanisa la Bwana. Hey!
Haleluya.
Amen.
Yaani akasema amani ya Bwana inatawala kila kona. The peace of the Lord Jesus Christ. Watu wengi wanakufa kwa ajili ya kukosa amani.
Ndio.
Wamekuwa na stress kwa ajili ya kukosa amani.
Yes.
Wanakuwa na hasas maana wamekosa amani.
Ndio.
Shetani ashindwe.
Shindwe.
Lakini wakati amani ya Bwana inapoingia, wakati amani ya Bwana inapopenya, kuna watu sasa wanakula chapati na wana amani.
Yes. Ndio. Ndio.
Wanakula chapati wanapigana mangoti.
Yes.
Wengine mahali pale wanasogeza mipaka.
Ndio.
Wengine mahali pale wanashikania panga.
Yes.
Wengine mahali pale wanakula chapati na kulewa.
Ndio.
Wakitoka pale wanatoka na maalama.
Yes.
Shetani ashinda.
Shindwe.
Wakati amani ya Bwana nao penya, haijalishi mahali pale kuna kuchapati ama kuna chapata.
Yes. Ndio.
Maisha yako mahali pale na meremeta. Maisha yako mahali pale inaendelea.
Amen. Yes.
Maisha yako mahali pale inakuwa na utukufu.
Yes.
Maisha yako inakuwa na baraka.
Ndio.
Maanake wakati malaika waliposemezana wakasema utukufu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wake wenye mapenzi mema.
Yes. Ndio.
Wale watu walikuwa wameokoa, wale watu walikuwa wamekusudia kuwaokoa, alikuwa amekusudia kuwabarikia.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na ndiposa Yohana akasema alikuja kwa wale wake, lakini wale wake hawakumpokea, lakini wale waliompokea akawapa uwezo na nguvu na mamlaka ya kufanyika kuwa wana katika ufalme wake, na sio wale watoto wanaozaliwa kwa mwili wa damu ama kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini wamezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen. Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Na Roho wa Bwana anawaongoza usiku na hata mchana.
Amen. Yes.
Roho wa Bwana anawashauri usiku na hata mchana. Roho wa Bwana anawaendesha usiku na mchana.
Ndio. Yes.
Roho wa Bwana mahali pale anawalinda usiku na mchana.
Ndio.
Roho wa Bwana mahali pale anawanenea usiku na mchana, anawachunga usiku na mchana.
Yes. Ndio.
Maanake ni roho ya Mungu aliye juu. Haleluya! Si roho ya mwanadamu wala ya mchawi wala ya mganga, si roho ya majini wala Illuminati wala masoni kitebo, lakini ni roho ya Mungu aliye juu.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Maanake amesema uweza na nguvu wa Mungu Mwenyezi utatawala milele na milele pamoja na yeye, na amani ya Kristo itakaa pamoja na wateule wake.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Au useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Au useme amen.
Amen.
Ninapomalizia mahali pale akasema utakuwa ni wa milele na milele. Ambia mwenzako milele na milele.
Milele na milele.
Mwambie everlasting to everlasting.
Everlasting to everlasting.
Mwambie eternal to eternal.
Eternal to eternal.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mwambie kutakuwa na kilio tena.
Kutakuwa na kilio tena.
Mwambie kutakuwa na kuhangaika tena.
Kutakuwa na kuhangaika tena.
Mwambie kutakuwa na kudhihakiwa tena.
Kutakuwa na kudhihakiwa tena.
Mwambie kutakuwa njaa wala tauni wala maumivu wala kuomboleza.
Wala maumivu wala kuomboleza.
Maanake mfalme wa amani anatawala.
Yes.
Mfalme wa nguvu anatawala.
Ndio.
Mfalme wa ushindi anatawala. Na wakati anapotawala ile ufalme zinazoachilia kilio na mauti na kuhangaika, hizo maufalme zimekwisha kuvunjika, zimekwisha kusambaratika, zimekwisha kuanguka chini na zimekuwa mavumbi mbinguni mwetu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Naye mfalme wa amani anatawala, mfalme wa baraka anatawala, mfalme wa uzima anatawala, mfalme wa amani anatawala, mfalme wa fedha anatawala.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake alipelekewa fedha, akapelekewa dhahabu na uvumba na tunuku.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake alikuwa ni kijana tajiri.
Ndio.
Ambia mwenzako wewe ni tajiri, wache kujidharau.
Wewe ni tajiri. Yes.
Mwambie you are more than a conqueror.
You are more than a conqueror.
Mwambie you are more than a king.
Yeah.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Maanake ufalme ulio ndani yako sio ufalme wa dunia, ni ufalme wa kukaa milele na milele.
Yes. Ndio. Ndio.
Nasema ufalme wa Lutu utafika mwisho, utaisha hata miaka 5 miaka 10 mahali pale, lakini ufalme umeingia ndani yako siku ya leo.
Yes. Yes. Ndio.
Maandiko yanasema utakaa milele na milele.
Yes.
Ambia mwenzako eternal to eternity.
Eternity to eternity.
Haleluya.
Na hatakuwa na mipaka mahali pale, atakuwa ni wa kupenya kupenya.
Yes. Ndio.
Ambia mwenzako hakuna mipaka kuanzia siku ya leo.
Hakuna mipaka kuanzia siku ya leo.
Mwambie ni kupenya na kupenya, mwambie ni kupasua kupasua, mwambie ni kwenda ni kwenda, kwa jina la Yesu Kristo.
Kupenya na kupenya. Kupasua kupasua. Kwenda na kwenda. Jina la Yesu Kristo.
Mwambie it's power, power, power.
Power, power, power.
Ambia mwenzako power, power, power.
Power, power, power.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna delay tena.
Yes.
No more delay.
Ndio.
No more stagnation.
Yes.
Watu sifa. No more stagnation.
Amen.
No more delay.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Ukitoka mahali ni kupenya.
Ndio.
Ukitoka mahali ni kufaulu.
Yes.
Ukitoka mahali ni kusawi.
Ndio.
Ukitoka hapa ni kuongezeka.
Yes.
Nikitoka hapa ni kupokea utajiri. Ni kupokea amani.
Ndio.
Ni kupokea amani.
Amen.
Ni kupokea uponyaji.
Amen.
Ni kupokea ukombozi.
Yes.
Ni kupokea baraka.
Yes. Ndio.
In the mighty name of Haleluya.
Jesus Christ. Amen.
Mstari wa chini mahala pale akasema mamlaka ya enzi yake yatakuzwa daima na mamlaka yake yatakuwa daima na milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kutakuwa na amani isiyo na mwisho. Ambia mwenzako amani isiyo na mwisho.
Amani isiyo na mwisho.
Haleluya. You know, kuna watu wanakuwa na amani wakati wameshiba ama wakati wako na pesa, na pesa zikiisha amani inaisha.
Amen.
Wakati wana chakula hakuna amani, wanakuwa na roho ya kisirani, wanakuwa na roho ya chuki, wanakuwa na roho ya vita, wanakuwa na roho ya kujiinua na kujionyeshana mahali pale. Lakini amesema mahali pale, iwe uko na chakula ama hakuna chakula, hii amani itakuwa na mwisho na itakuwa na mipaka, itakutawala milele na milele.
Yes.
Ila wakati wa njaa, wakati kuna tauni, wakati kuna vita, wakati mahali pale umeachwa, wakati watu wamekuinukia, wakati kuna ombolezo, amesema ile amani itakuwa na mwisho, ile amani itakutawala milele na milele.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nasema hiyo amani ipate nafasi maishani mwako. Na akasema katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake uthibitishwa na kutengemezwa milele na milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Amesema this kingdom will be an everlasting kingdom. Na zaidi ya kuwa an everlasting kingdom, ile kingdom mahali pale itathibitishwa, itasimamishwa ikapate kuwa imara, haitatingizikwa na misingi ya ulimwengu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Magonjwa na laana na visirani na mapepo na wachawi hawatatingisha ule ufalme. Bwana apewe sifa.
Ndio. Yes.
Hawatatingisha ile mamlaka inaenda kuchukua ndani yako, hawatatingisha utajiri unaenda kupokea siku ya leo, hawatatingisha zile fedha unaenda kupokea siku ya leo, ile amani unapokea siku ya leo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ninasema hakuna nguvu za dunia mahali pale zinakuwa na uwezo wa kutingisha.
Ndio.
Kumbuka Yesu Kristo akamwambia Petero, kuanzia siku ya leo utaitwa njiwe, na juu ya hii njiwe ama juu ya huu mwamba nitalijenga kanisa langu, na misingi ya kuzimu na mapepo na mashetani hawatatingisha lile kanisa, maanake litaenda kuthibitika.
Ndio.
Na akamwambia nimekupa ufunguo wa milele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utakachofungua hapa duniani mbinguni kitafunguliwa, utakachofunga hapa duniani na hata kule mbinguni kitakuwa kimefungwa. Haleluya.
Amen.
Akamwambia mahali pale ule ufalme utakuwa ni wa milele, maanake utaenda kuthibitishwa. Ule ufalme mahali pale utakuondokea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile kazi utapokea leo mahali pale itakuondokea. Kama ni ndoa utapokea itakuondokea. Kama ni watoto mahali pale watakuondokea.
Yes. Ndio.
Kama ni mume atakuondokea.
Yes.
Kama ni mke mahali pale atakuondokea.
Ndio.
Kama ni biashara itakuondokea.
Yes.
Kama ni huduma mahali pale itaondoka.
Ndio.
Itaenda kuwa ni huduma ya milele.
Yes.
Itaenda kuwa ni ndoa ya milele.
Ndio.
Wale watoto watakutii, wale watoto watakuheshimu, wale watoto watakusaidia.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Nasema mume wako atakusaidia, mke wako mahali pale atakusaidia.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hautahangaika tena, manake ule ufalme unaenda kuthibitishwa ndani yako, unaenda kusimamishwa ndani yako.
Ndio. Yes.
Hautatingishwa na misingi ya dunia, hautatingishwa na mizimu wala wachawi wala waganga wala dhambi wala laana, manake utabaki ukiwa umesimama milele na milele.
Ndio.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na ndiposa akaambia Daudi, katika nyumba lako nitaenda kuthibitisha kiti cha ufalme wangu, hakita katika mahali pale, na katika nyumba lako haitakosekana mfalme. Nami natangaza kuanzia siku ya leo, katika nyumba lako, katika ukoo wako, kusikosekane mahali pale kuwa na utajiri, kusikosekane mahali pale kuwa na makuhani, kuwa na jina la Yesu mahali pale. Bwana apewe sifa.
Yes. Ndio.
Ule ufalme ukae mahali pale milele na hata milele, ili ukapate kutawala enzi na enzi nyingine. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Walipoingia mahali pale wakafungua hazina zao. Maandiko yanasema wakampea dhahabu, wakampea tunu na uvumba na manemane. Yule kijana akawa ni kijana tajiri. Ninakuombea unapotoka mahali hapa, wacha Mungu akuunganishe na watu wa baraka. Mungu akuunganishe na baraka zako. Mungu akuunganishe na utajiri wako. Mungu akuunganishe na mali yako. Mungu akuunganishe na kazi yako.
Yes. Ndio.
Wacha Mungu akuunganishe na maisha mazuri, akuunganishe mahali pale na utukufu wake, na njia ya kiangazi ikapate kuondoka, Hiyo njia ya kuhangaika na kuteseka, hiyo njia ya laana na kuona kudharauliwa, ninatangaza ikafike mwisho.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Ukitoka mahali hapa, Jehova akuunganishe na njia ya baraka, akuunganishe njia iko na uzima, na ile nyota iliyotokea kule kaskazini ama upande wa mashariki mahali pale, ile nyota ikaangazie maisha yako, ikaangazie njia zako, ikaangazie nyumba yako, ikaangazie watoto wako, ikaangazie mahali pale mume wako asiende gizani tena, akatoka hiyo nyumba ya chang'aa, hiyo nyumba mpango wa kando, ninasema akaondolewe mahali pale, nyota ya Bwana ikapate kumulika, ikapate kuangaza usiku na mchana, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na nikimalizia toka hapa na habari njema, wale wachungaji kondeni wakatoka na habari njema, maanake malaika walileta habari njema, wakasema leo usiku wa leo kumezaliwa mwana wa kiume katika nyumba ya Daudi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Wakaleta habari njema na wakawaambia ishara itakuwa ni hii, mtakapofika kwake mtapata mtoto wa kiume amelazwa katika zizi la ng'ombe, na mahali pale amepigwa nguo za kitoto.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwanza pesa sifa, wakapewa ishara utakayoona.
Yes. Amen.
Sasa ukitoka mahali hapa, toka na ishara ya Bwana, kana kwamba umeshabarikiwa, kana kwamba mahali pale umeshafunguliwa, kana kwamba mahali pale utaenda mbali, utaenda kupenya na kufaulu, na utakuwa umerengeshewa baraka zako, na zile baraka hazitakuwa na mwisho kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ninasema watakula chapati leo, itaisha leo. Watakula chapati, watoke pale waende kachoo, watapata kuitupa mahali pale, watavaa manguo itakuwa na hali ya kuharibika. Haleluya!
Amen.
Yatachakaa mahali pale yale mavazi wanavaa saa hii, maanake wanaringa na kuweka nywele na kuweka ile foundation.
Ndio.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Wakitembea mahali pale na figure 8, figure 9, figure 10. Haleluya!
Amen.
Mahali pale kana kwamba dunia imekuwa ni yao, lakini hiyo mahali pale haitoshi.
Yes.
Kinachotosha ni mfalme aliyozaliwa usiku wa leo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukishapokea huyo mfalme uko na kila kitu. Kwa hivyo hata kama uko na chapati mahali pale, furahia moyoni mwako, maanake mfalme amezaliwa ndani yako.
Amen. Amen.
Haleluya! Na wakati mfalme amezaliwa, mambo yanaenda kubadilika, utakuwa na chakula milele na milele.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Yesu akawaambia wanafunzi wake mahali pale, mwanadamu aishi kwa chakula peke yake, kupikwa na mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini anaishi kwa kila neno inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, ndiyo inayompa uzima na mamlaka na uwezo. Haleluya! Wewe kwa mahali hapa siku ya leo umepokea neno na umepokea amani na umepokea mamlaka mahali pale, na ile neno itaenda kuweka uzima ndani yako, itaenda kuweka afya, itaenda kuweka uponyaji, itaenda kuweka ukombozi na itaenda kuweka mamlaka makubwa.
Amen.
And your life will never be the same again kuanzia siku ya leo.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na akasema wakati ule ufalme uliposhuka mahali pale kwa wanadamu wake, akalifunja lile fimbo na akawaangamiza wale wa Midiani waliokuwa wamewateka mateka watu wa Mungu.
Yes. Yes.
Ninasema siku ya leo nakwenda kuondoka mahali hapa, wenye walikuwa wameteka nyara baraka zako, walioteka nyumba lako nyara, wakateka watoto wako nyara, walioteka mume wako nyara, waliokuwa wamekamata anga yako, wakakamata nyota zako.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Manake hata wakati Herode alipoona ile nyota, ufalme wake ukazuia ile nyota mahali pale. Kwanza apewe sifa.
Yes. Amen.
Lakini maanake ilikuwa ni nyota ya Yesu Kristo mahali pale, angeweza kushikilia mahali pale.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Ikabidi mahali pale akaachilia, akawaambia sasa nendeni mkapate kuangalia ni wapi mfalme ameshazaliwa, na mkishamuona mletee habari, nami nikapata kumsujudu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nami natangaza kuanzia siku ya leo, yoyote anayekamata anga yako, anayekamata baraka zako, anayekamata nyota yako, anayekamata watoto, anayekamata kazi yako, anayekamata biashara, anayekamata huduma lako, anayekamata madhabahu, aindikilia by fire by force, aindikilia by fire by thunder, akapate kuachilia kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema akaachilie, maanake umeme na thunder inaenda kumwangukia kwa jina la Yesu Kristo, na hizo nira zitaenda kuvunjika, na hizo anga zitakatika, na hizo maangano zitabadilika, na hizo mapatano zote waliweka, hizo waliweka na kuzimu, wakaweka na angani, wakaweka na nyota na mwezi kinyume na maisha yako, hizo mapatano zikapata kuvunjika.
Achilia. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kwanza apewe sifa, na ukapata kubaki ukiwa huru, ili ukapate kutangaza habari njema.
Yes. Amen. Ndio. Yes.
Ninasema ukatangaza habari njema.
Ndio.
Ninasema ulikuwa ni usiku wa manane.
Yes.
Ambia mwenzako ulikuwa ni usiku wa manane.
Ilikuwa ni usiku wa manane.
Maybe kulikuwa na wanyama wabaya wawangazuia wale wachungaji wasiende kuona Yesu, lakini waliopokea habari njema wakapokea ujasiri, wakapokea power, wakapokea mamlaka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ambia mwenzako power, ambia mwenzako power.
Power. Power.
Wakapokea power.
Power.
Haleluya! Na ile power ikawaongoza, ile power ikawaendesha, ikawapeleka mahali Yesu alikuwa amezaliwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati waliona nyota hawakuomba mfalme, wakaenda wakiwa na ujasiri, wakauliza mfalme, wapi mfalme wa wafalme amezaliwa wapi?
Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Imagine mahali pale watu wanaenda kwa Ruto, wanauliza Ruto, mfalme amezaliwa wapi? Na mfalme na Ruto mahali pale ndio mfalme.
Yes. Yes.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Anaweza wakamata wawafunga ndani, waweke ndani, lakini wale wa majusi hawakuwa na uoga, walikuwa na ujasiri, wakaenda wakauliza.
Yes. Ndio.
Ruto, ni wapi mfalme wa wafalme amezaliwa? Ni wapi mfalme wa Wayahudi amezaliwa?
Yes. Ndio.
Ni wapi mfalme wa Kenya amezaliwa?
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule mfalme mahali pale roho yake ikafadhaika, akawa na uoga na wasiwasi, maanake haikuwa neno la kawaida.
Yes.
Na kuombea kinywa chako siku ya leo kikapokea mamlaka na uwezo.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kuombea kinywa chako siku ya leo, unapoenda kuongea, ukaongea na uwezo, ongea na mamlaka, usiende kuwaogopa.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wasikutishe tena, maanake wakikuona wataanza kufadhaika, wataanza kuwa na wasiwasi.
Ndio. Yes. Ndio.
Neno likasema Herode akafadhaika na ufalme wote wa Wayahudi, wakafadhaika wote, maanake ameshazaliwa mfalme.
Yes. Ndio.
Ambia mwenzako ni hakika ameshazaliwa.
Ashazaliwa.
Mwambie hatubahatishi.
Hatubahatishi.
Ah, amezaliwa. He is the king of the kings.
Amezaliwa. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Neno linasema katika hiyo Mathayo 2, because I might be saying my words. You know, many people, they just look me like a cartoon. Hallelujah.
Amen.
Why is pastor saying like that? It's not the pastor saying, it's what the word is saying. Ni vile sijazoea kusema neno linasema. Hallelujah.
Amen.
Neno linasema, maandiko inasema. Hallelujah.
Amen.
Mimi nasema vile sauti ya Bwana inasema.
Inasema.
Sauti ya Bwana vile inaongea. Haleluya.
Amen.
Maana ni sauti ya Bwana iko ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako ni sauti ya Bwana iko ndani yake.
Ni sauti ya Bwana iko ndani yake.
Na useme amen.
Amen.
Bible says, kifungu cha pili Mathayo, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Haleluya.
Amen.
Tena anakuweka a very big question mark, yuko wapi? Sio kubembeleza, sio kusema ati excuse me, may I have a way here. No, yuko wapi? May I have my way? Haleluya.
Amen.
Either nipite njia yangu ama nipite na wewe. Hallelujah.
Amen.
That is the command of the wanganga. Wale wanaofunga majini.
Amen. Yes.
Wale walikuwa wameshikana mikono.
Ndio.
Wakasema utapenya.
Yes.
Sasa ukitoka mahali hapa ni either upite ama upite na wao.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Either wakuondokee ama upite na wao.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Ambia mwenzako either wakuondokee ama upite na wao.
Either niondoke ama upite na wao.
Na ukipita na wao washangashanga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema, kama tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Yaani mfalme akafadhaika. Yaani mfalme akawa na wasiwasi. You know when we are praying in the morning, yaani nilikuwa naomba maombi ya asubuhi. Haleluya.
Amen.
Nilisikia baluni mahali hapa imepasuka. Pa! Haleluya.
Amen.
Hii baluni iliyopasuka nikasikia sauti imeenda katika masikio yangu. Haleluya.
Amen.
Ikaniambia katika nyumba za wachawi na wanganga, hivyo ndivyo zile nyumba zinapasuka. Na zile chumba walikuwa wameweka majina yako.
Amen. Yes.
Walikuwa wameweka pesa zako.
Ndio.
Walikuwa wameweka mume wako.
Yes.
Waliweka watoto wako.
Ndio.
Hivyo ndivyo zilipasuka wakati wa asubuhi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeshaachiliwa tayari, uko huru.
Amen.
Hauko chini ya mchawi, hauko chini ya mganga, hauko chini ya laana, hauko chini ya magonjwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
I declare you are more than a victor.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako you are more than a victor.
You're more than a Yes.
You are not under curse. Hallelujah. You are not under sickness. This balloon busted in the morning tukiomba hapa. Hallelujah.
Amen.
Nilisikia pa watoto wakasema ah, wakastuka. Hallelujah.
Amen.
And we are in prayers. Hallelujah.
Amen.
Nikasikia sauti kaniambia hivi balloon imepasuka, kumeshapasua kule kwao.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumeshafanya nini?
Kumepasuka.
Yaani that grace imeenda mpaka kwa nyumba za waganga, kule baharini, kule kuzimu, kule kwa wachawi, imeenda kule makaburini na kumeanza kupasuka kupasuka. Na mioyo ya wateule imeachiliwa.
Amen. Yes.
Nafsi za wateule zimeachiliwa.
Yes.
Baraka za wateule zimeachiliwa.
Yes.
Anga za wateule zimeachiliwa.
Yes.
Nyota za wateule zimeachiliwa.
Yes.
Akawaambia tumeiona nyota yake mashariki.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tumeona nini?
Nyota yake mashariki.
Na Herode ni kalulu, hiyo anga yake ilikuwa imezuia ile nyota isionekane.
Amen.
Maana wakiwa kwa Herode, kwa nyumba ya Herode, nyota haikuonekana. Unanipata kweli?
Yes.
Nyota kufanya nini?
Haikuonekana.
Haikuonekana. Lakini hapo yeye nasema walipotoka kwa Herode, nani anasema aje? Haleluya. Nasema akakusanya wakuu na makuhani wote wa waandishi na watu, akawatafuta mbali kwao. Kristo amezaliwa wapi? Nao akamwambia katika Bethlehemu ya Yuda. Oh, waliokudharau watakusalimia kwa heshima.
Heshima.
Hiyo ngari ni ya nani? Ni ya Wili. Ule Wili anaitwa ngari wapi? Eh, ni ya Wili. Haleluya.
Amen.
Hiyo nyumba ni ya nani? Ni ya yule mama mlikataa. Haleluya.
Amen.
Hiyo kazi ni ya nani? Hiyo biashara ni ya yule msichana mlikataa. Haleluya.
Amen.
Wale wakamwambia ni kweli amezaliwa Yerusalemu ya Wayahudi, ambaye ni mfalme wa wafalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na walikuwa ni manabii wake, walikuwa ni makuhani wake, walikuwa ni advisors wake, yaani wale wanazunguka rais pale. Haleluya.
Amen.
Vile walizunguka mahali pale, akisema kuna inaitwa nini ile andani, ni andani ama nini? Ile airport. Ile mliuza. Airport. Haleluya.
Amen.
Lakini yule kijana akasema no. Akaambiwa photo no confidence. Maana yake ameenda kinyume na ufalme. Haleluya.
Amen.
Sasa walikuwa ni watu wake, lakini wakaenda kinyume na neno lake. Wakamwambia ni kweli amezaliwa mfalme wa wafalme.
Amen.
Si mimi, si unapeleka kwao. Ni Biblia. Haleluya.
Amen.
Ni nini?
Biblia.
Si Biblia imesema hivyo? Haleluya.
Amen.
Akauliza Kristo amezaliwa wapi? Nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Yudea, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe miongoni mwa watawala wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Haleluya.
Amen.
Ile nyumba iliyodharauliwa, ule mji uliodharauliwa. Yeah? Wewe pesa.
Amen.
Ukienda kule kwetu ni unaita Kongelo, kule karibu na nini? Kule wanasemanga kutoki nini? Haleluya.
Amen.
Wamedharauliwa, wametengwa. Hapo ndipo mfalme amezaliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo mfalme amezaliwa.
Amezaliwa.
Na mfalme akahakikishiwa ameshazaliwa pale. Hapo chini akasema, kisha Herode akawaambia wale mamajusi faraghani, akapata kwao katika ya muda tangu alipoonelewa ile nyota. Akawaamuru, akawatuma Bethlehemu, akasema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto, na mkiisha kumwona nileteni habari, ili nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota waliona mashariki ikawatangulia mpaka iliposimama juu ya mahali alipokuwako mtoto. Na walipoona ile nyota walifurahia furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mama yake, akaanguka wakamsujudia. Na walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Na wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, waende kwao kwa njia nyingine. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Walipotoka kwa Herode, ile nyota akaiona tena. Sasa ukitoka hapa siku ya leo, ile nyota alikuwa amekamata, enda kaione tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chochote chako alikuwa amefunga, enda kakione tena.
Amen.
Maana sasa utakuwa chini ya kifungo tena, wewe umeshakuwa huru kuanzia siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walipoingia pale wakafungua hazina zao, wakampea dhahabu, tunu na manemane na fedha, wakambariki Yesu, maanake alikuwa ni mfalme. Sasa ukitoka mahali hapa siku ya leo, enda Mungu akuunganishe na watu wa baraka, wakuletee dhahabu, wakuletee fedha, wakuletee manemane, wakuletee uvumba, wakuletee manguo, wakuletee magari, wakupee mashamba, wakupee matitle deed, wakupee mahali pale vitu vya baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Maanake there is no stagnation, hakuna kukanyangiwa tena.
Yes.
Ukitoka mahali hapa you are more than a victor.
Ndio.
Maanake unaenda kutoka na speed anointing. Hallelujah.
Amen.
Unaenda kutoka na speed anointing. Ambia mwenzako speed anointing.
Speed anointing.
Haleluya.
Amen.
Ile anointing mahali pale haikuzuia watu wasione Yesu ama Yesu asije akazaliwa. Yaani nyumba zimejaa zote, lakini Yesu akazaliwa mahali pale na akafungwa na ile nguo ambazo ni nguo za kitoto.
Amen.
Ninayopiga ile mahesabu mahali pale, haukuwa na wakati wa Maria kubeba zile nguo za mtoto. Haleluya.
Amen.
Alichukua ile chakula ya ng'ombe akamvika Yesu, na Yesu mahali pale hakuhisi baridi wala hakuwa na pneumonia wala mahali pale hakuwa na hiyo magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake neema ya Bwana ilimkava. Sasa ukitoka mahali hapa, wacha neema ya Bwana ikubebe, wacha neema ya Bwana ikuendeshe, wacha mamlaka ya Bwana mahali pale ikuinue, uwezo wa Bwana mahali pale ukupiganie, na baraka za Bwana zikuloketi mahali uliko, kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu.
Ndio. Amen.
Tunasema naweza sikia na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nimekemea kiangazi, nimekemea ukame, nimekemea laana, nimekemea magonjwa, nimekemea visirani, nimekemea vita, nimekemea kifo, nimekemea tauni, nimekemea kuhangaika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo, nimeachilia baraka, nimeachilia amani, nimeachilia furaha, nimeachilia upendo, nimeachilia kibali, nimeachilia uwezo, naachilia utajiri, naachilia mamlaka makubwa juu ya maisha yako kuanzia siku ya leo.
Ndio. Yes. Ndio. Pokea. Yes. Ndio. Ndio.
Pokea neema ya kifalme kwa jina la Yesu Kristo, na usihangaike tena kuanzia siku ya leo, na useme naweza sikia na atende.
Amen. Yes. Yes. Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Ninakuunganisha neema ya Krismasi ikitoka hapa, hiyo.
Ndio.
Neema ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo itembee pamoja na wewe.
Yes. Ndio.
You are more than a victor, na wewe uko tofauti na wale watu wengine.
Yes. Ndio.
Ambia mwenzako uko tofauti na wale watu wengine.
Uko tofauti na wale watu wengine.
Na useme amen. Kwa hiyo ukitoka hapo ukienda kusherehekea, sherekea ukiwa na amani.
Amen.
Maana Kristo ameshatawala.
Amen.
Hata kama walifanyia ibada hiyo chakula itakudhuru.
Yes.
Na minaso yao walifanya itakutega.
Ndio.
Maana you are more than a victor.
Yes. Ndio.
Utaifunja funja wewe mwenyewe vile baruni ilipasuka asubuhi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakuwekea hiyo uchawi, wakuwekea unganga, wakuwekea majini mahali pale, lakini utayashangashanga kwa miguu yako.
Yes. Ndio. Amen.
Utayashangashanga kwa maneno yako. Na kwa mikono yako mahali pale utaivunja vunja kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen.
Tunasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Amen.
Amen.
Maanake Isaia amesema amevunja fimbo ya Wamidiani pamoja na Wamidiani waliowafukuza na kuwakamata Waisraeli na kuwatesa. Hapo hukusikia vizuri, you know you were sleeping. Then mwenzako, don't please sleep when ibada is going on. Mwambie ni hatia kulala kwa kanisa.
Ni hatia kulala kwa kanisa.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi usiku nimekuwa ibada na silali. Niko ngangare, niko more than Victor. And I was here before you, you came here. Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe umelala ukakula chapati, ukakula mandazi, ukakula mchele, pilau, omena. Haleluya. Hata sasa hivi nimeshashiba unakuja kunienjoy hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mimi bado niko ngangare, niko sawa. Haleluya.
Amen.
Niko aje?
Sawa.
Bado mimi niko sawa mahali pale. I have the power. Na nikasema mstari wa pili katika hiyo Isaia 9. Isaia 9 amesema, mstari wa pili amesema hivi. Not mstari wa 9, wa 4. Kwa maana ameivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yenye aliyemwonea, kama katika siku za Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mashindo na mavazi yaliyovingilishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kuota motoni. Haleluya.
Amen.
Yaani ameshafunja funja zile nira na zile fimbo na zile connection zote na zile maangano alikuwa amekufanyia, laana zote alikuwa ametamka, pamoja na wenye walikuwa wametamka hizo laana, watu wa Midiani ameshawaangamiza kwa ufalme wake. Haleluya. Yaani umeshawashangashanga, umeshawafunja funja hizo mauchawi zote, hizo mitego zote, hizo nira zote alikuwa nazo, Kristo ameshakushangashanga na ameshakuzivunja vunja mahali pale, na ameshatangaza uhuru wako. Ndio sema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ambia mwenzako kutoka mahali hapa uko huru ndani ya Kristo.
Kutoka mahala hapa uko huru ndani ya Kristo.
Usilie tena, usihangaike tena na usifadhaike tena.
Usilie tena, usihangaike tena na usifadhaike tena.
Toka ukiwa na ushujaa, toka ukiwa na nguvu, toka ukiwa na mamlaka, toka na ufalme.
Toka ukiwa na ushujaa, toka ukiwa na nguvu, toka ukiwa na mamlaka, toka na ufalme. Amen.
You are more than a king.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
When they will come to you, they will salute you.
Amen.
Eh, ni hivi? Ama ni hivi? Hivi. Hallelujah.
Amen.
They will salute you. Yes, sir. Because you are a king.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani watakuita wakuuliza mawaidha. Maana amesema ni mshauri wa ajabu.
Amen.
Eh? Ni mshauri wa akama masia ni mutai.
Ajabu.
Yaani yule mtu anafanya ni counselor. Yule mtu mahali pale anashauri, anapeana directions. Yaani watakuita kuuliza pale kwa familia, tufanye nini tubarikiwe? Tufanye nini tupate mashamba? Tufanye nini mahali pale tupate utajiri? Watakuita wakuulize. Na wao ndio walikufukuza kule nyumba.
Nyumbani.
Wanakuambia ondoka, enda kule utakuwa utaenda kuona makao. Lakini sasa watakupigia simu wakwambie njoo nyumbani, tunahitaji msaada wako.
Amen.
Because unabeba mfalme wa wafalme.
Amen.
Ambia mwenzako you are carrying a king.
You are carrying a king.
Ambia mwenzako you are carrying a king.
You are carrying a king.
You are walking with a king.
You are walking with the king.
Ambia mwenzako you are walking with a king.
We are walking with a king.
And a king walks as the hasta.
King walk as
Sio kama Wakamba hivi hivi, kama mchanganyikiwa. Hapana. Haleluya.
Amen.
Leo Wakamba wako, haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo Wakamba ameshaenda nyumbani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa mfalme wanga anatembea asa asa without stress. You know, kuna watu walikuwa wanatembea wana uchuna nywele kwa njia. Wengine wanaongea kwa njia hivi, kwa njia hivyo. Wanarusha mikono. Maanake mwingi wa mawazo umemwanza. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Sasa ukitoka hapa enda ukawalk the path king. Maanake ufalme umeingia ndani yako.
Amen.
Mamlaka imeingia ndani yako.
Amen.
Utajiri umeingia ndani yako.
Amen.
Uwezo umeingia ndani yako.
Amen.
Uponyaji uko ndani yako.
Amen.
Wokovu uko ndani yako.
Amen.
Ukombozi uko ndani yako.
Amen.
Dunia yote iko ndani yako.
Yangu.
Maanake amesema maongeo yake haitakuwa na mwisho. Mipaka yake haitakuwa nini?
Na mwisho.
Haitakuwa na mwisho. You are unstoppable. You are unstoppable. You are unstoppable.
Unstoppable.
Ambia mwenzako you are unstoppable.
Unstoppable.
Mwambie you are more than a victor.
You are more than a Yes.
As we are called, you are like that. We are called forward gospel. Leo nimepokea forward care. Forward.
Yeah.
Yaani ngea ya kusonga mbele. Ngea ya kufanya nini?
Kusonga mbele.
Kama jina la kanisa pia inaitwa jina. Forward Gospel and Healing Ministry. Hainanga reverse gear. Ilishawekwa forward gear peke yake. Hakuna kurudi nyuma.
Amen.
Sasa ukitoka hapa hakuna kurudi nyuma.
Amen.
Utaanza kusonga na mbele kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So Bwana mbinguni akawabariki, neema ikapata kuwatosha na wema akapata kuwatawala. Haleluya.
Amen.
Ufalme wake na amani yakapata kuwashukia na nguvu zake zikapata kuwa juu yenu.
Ndio. Yes.
Kuanzia siku ya leo mahali pale mpokee utajiri, mpokee mamlaka, mpokee uwezo na mkapata kupokea nguvu za Bwana.
Amen. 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 Amen.
Mnapoanza kuvuka mwaka mpya, mvuke na mkiwa na mamlaka.
Yes.
Haleluya. Mkiwa na uwezo na mkiwa na utajiri mahali pale.
Amen. Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na useme vile waswahili wanasemanga siku njema inaonekana asubuhi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hii siku ya leo tumeona mwaka wa 2025 vile utakuwa. Haleluya.
Amen.
Utakuwa ni mwaka uko na ushindi.
Yes.
Mwaka uko na kufaulu na kufanikiwa.
Ndio.
Utakuwa ni mwaka wa utajiri.
Yes.
Utakuwa ni mwaka wa amani.
Ndio.
Utakuwa ni mwaka mahali pale kuna mafanikio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hautakuwa ni mwaka wa kushindwa na kutakuwa na big revival.
Ndio.
Ambia mwenzako revival and a big restoration.
Yes. Revival. Yes.
Yaani kuna revival itajira katika anga zako, katika baraka zako na katika maisha yako mahali pale, chochote kilikuwa, maanake ametuambia mwanga umewashukia leo katika uvuli wa kifo na mauti.
Ndio. Yes.
Waliokaa kule makaburini, mwanga wa Kristo umewashukia. Kwa hiyo kuna kufufuliwa tena. Ambia mwenzako kuna kufufuliwa tena.
Kuna kufufuliwa tena.
Chochote kilikufa chako kinafufuka ukiingia 2025.
Chochote kilikufa chako kinafufuka kiingia 2025.
Na hizi masiku zimebakia siku 6 chenye kupokea 2024, miaka 11, miezi 11, sasa ukapokea kwa hizi siku 6.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa umekusudia Mungu kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya shamba, kwa ajili ya utajiri, kabla mwaka uishe ukapokea utajiri wako, ukapokea shamba yako, ukapokea nyumba lako, ukapokea mtoto wako, pokea ndoa yako, pokea kazi yako, pokea biashara yako.
Ndio. Amen. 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 Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake siku 1000 kwa Mungu ni kama siku moja, na siku moja ni kama miaka 1000.
Ndio. Moja.
Haleluya.
Yes.
Ako na uwezo wa kufanya chenye angefanya for the last 11 months siku ya leo peke yake.
Ndio.
Ukitoka mahali upokee simu ya milioni 1.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukitoka mahali upokee shamba, mtu akuita akupee title deed. Mtu akuite mahali pale akupee ngari, kifunguo cha ngari.
Amen.
Mtu akuite mahali pale akuachie nyumba yake.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
What man can do, God can do. Do you say that?
Amen. No.
What God can do, no man can do.
No man can do.
Haleluya.
Amen.
Chenye mwanadamu angeweza kufanyia mahali pale, Mungu ako na uwezo wa kufanyia.
Ndio.
Ako na uwezo wa kuamrisha mahali pale.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ako na uwezo wa kucommand, awaambie pelekeni Evelyn hizo pesa.
Ndio.
Pelekee Evelyn hiyo nguo, mpelekee hiyo shopping, mpelekee hiyo chakula.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake our God is a God of command. Sema zako, our God is a God of command.
Our God is a God of command.
You know, when people they were in the pilika pilika ya kutafuta watakula nini, watakunywa nini, watasafiri nini, watapika nini, watatembea wapi. And we preachers, nimekwambia asubuhi, we are in the marathon of praying for the church, praying for the saints. Hallelujah.
Amen.
Yaani kuombea watu, hatujalishi utaenda kula nini tukitoka mahali hapa. Hallelujah.
Amen.
Hatujalishi utaenda kukunywa nini, utaenda kuvaa nini. Hallelujah.
Amen.
Because our God has already prepared for us.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Najua nikitoka hapa nitakula na nitakunywa. Na sikuli kwangu, nakula kwangu kwako.
Amen.
Maanake Mungu ameandaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameambia Elija, nimeshaandaa kunguru. Nimeshaandaa mwanamke Mshunami. Haleluya.
Amen.
Atakulisha, atakunyesha mahali pale. Kwa hiyo Yesu akamwambia mahali pale, angaikia ufalme wa Bwana kwanza na yale mengine yote yatajishughulikia yenyewe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukitoka mahali hapa, enda kutoka na baraka zako, toka na amani yako, toka na utukufu wa Bwana, na utoke na uwezo wa Bwana, na malaika wa Bwana wafanye kituo katika anga yako.
Amen. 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 Yes.
Maandiko imesema na pamoja yule malaika, nisome vile alikuwa anasema.
Amen.
Ndio niombe muone nyumbani. Biblia inasema hiyo ni Luka chapter 2, enda Luka chapter 2 hapo tulisoma. You know me, I do like that because I'm like that. I was born in the Bible, so I know the Bible. I don't know anything to read like the Bible like you, the way you read every time. Hallelujah.
Amen.
Inasema mstari wa 12 mpaka 14. Na hii ndio ishara kwenu, mtakao kuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu wakisema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Haleluya.
Amen.
Na ule wakati wakaona yule malaika pamoja na jeshi la malaika wa mbinguni wameunganika, wanafanya kituo wakisema, atukuzwe Baba Mwenyezi.
Mungu muumba mbingu na dunia. Maanake utukufu wa Bwana umefika mbingu na amani yake imetawala duniani kwa watu wenye mapenzi mema.
Amen.
Sasa ukitoka hapa nimekuunganisha na hiyo neema na kuunganisha na hiyo utukufu, with that victory and that glory and that anointing and that heart of heaven.
Amen. Yes. Amen.
Hiyo madhabahu mahali pale ya kunenea mema katika maishani mwako, ikunenea baraka, ikunenea uzima, ikunenea amani na ikunenea utukufu wa Mungu Kristo, na fadhili zake zikuandame kutoka na uingiapo kwa jina la Yesu Kristo, na useme amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
So kama ulikuwa na sadaka ya Krismasi, kunazo bahasha za Krismasi ziko hapa. Ziko zinabeba dhahabu, tunu na manemane. Kama uko na hii bahasha unaweza jitolea yako na Mungu atakubariki. Kama uko na hii bahasha, I can request our pastor ili azunguke nayo. Kama uko na hii bahasha ya fungu la kumi ya sadaka ya Christmas utaweka hapo, na hii nyingine za mwenye ana fungu la kumi anaye kwa hiyo, na Mungu atambariki kwa jina la Yesu Kristo. So utamuonyesha kwa ishara ya mkono wako na atakuletea mahali huko, umwambie ni ya Krismasi ama ni ya Thanksgiving ama ni bahasha la fungu la kumi, na atakubariki nayo, na ukitoa Mungu atakubariki na atakutendea mema. Ninapoenda kuombea wale wengine mahali pale, wapokee hiyo neema, wapokee kibali na wapokee mamlaka. Nikishaomba sasa, suluhisha kuna watu wainua mikono kule nyuma. Nikisha kuombea tutaimba Merry Christmas na nitakufungua uende nyumbani ili ukasherekee na Mungu amani awe pamoja nawe. Siku ya Tuesday usiku tutakuwa na kesha hapa tarehe 31st ambao ni sherehe ya kufunga na kufungua mwaka. Haleluya.
Amen.
So nakaribisha wote kule nyumbani mkuja hapa siku ya 31st ambayo ni Tuesday usiku. Tutakuwa na hiyo ibada ya kufunga na kufungua mwaka kuanzia saa 4 za usiku mpaka saa 10 za asubuhi. Vile vile siku ya Friday itakuwa hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 9 za jioni ambao ni ibada ya huduma one on one. Nitakuwa hapa siku ya Friday kuanzia saa 4 mpaka saa 9 za jioni, ibada ya one on one. So wenye wanahitaji huduma waelekeze mahali hapa siku ya Friday itakuwa hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 9 za jioni, na Mungu ambaye atawabariki. Ibada za Sunday ni kama kawaida, tuko hapa kuanzia saa 12 asubuhi siku ya Sunday, na Mungu atawabariki. Na stima yetu imeenda chini, so tunatumia generator siku ya Sunday. Naomba mafuta ya generator, Mungu akubariki mahali pale. Tunatumianga 1500 na wakati wa mkesha ni 2000. So wakati wa mkesha na Sunday nahitaji almost 4000 kwa ajili ya kuweka generator mafuta ili wapate kufanikisha ile siku, na Mungu atawabariki jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
So Mungu akubariki mahali pale, yuko utatoka hapa na baraka. Nitumie zile fedha uniambie ni za petro ya generator mahali pale kwa ajili ya Sunday na kwa ajili ya mkesha, na Mungu atakubariki. Vile vile tulikuwa natoa cheki kwa ajili ya mkesha. Kama uko unaona wa matron, she is there. Mungu ambariki sana leo, amenisaidia sana. Haleluya.
Amen.
Utaomba ile pesa ya cheki ya Christmas, not Christmas, ya wakati wa mkesha. Tumemaliza mkesha mahali pale, na Mungu atakubariki na atakutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kule nyumbani, mkuwe na Krismasi nzuri, Krismasi ya baraka, Krismasi ya iko na heri. Sadaka zenu kutumia kwa hiyo nambari ya simu 0722 804 916. Unayependa kulipa na M-Pesa ama paybill number yetu ni 247247. Account number ni 707021. Hata kama ni sadaka za Christmas, sadaka za shukurani, sadaka za kupanda mbegu, sadaka za fungu la kumi, sadaka ndio namba ni pale, uko pale nyumbani, tuma kwa hiyo nambari.